Naomba sana sana madaktari na watoa huduma wengine wa afya tubadilike, sisi tuonekane tuko more professional. Na wategemea mambo manne kwenye maisha yenu ya utumishi wa umma kwenye sekta afya muyazingatie. Jambo la kwanza, be proud na profession yako. Lazima uwe na uelewa wa kutosha maana halisi ya profession uliyokuwa nayo. Kama ni daktari, lazima ujivunie kwa vitendo udaktari wako, profession yako, profession yako. Narudia. La pili, lazima uwe na weledi kwenye profession unayoishi. Kama wewe ni daktari, tuone udaktari wako kwenye vitendo. Sio swala la kusema tu mimi naitwa Dr. Thomas, lakini sisi tunajua maana daktari atuone tukija kwako. Kila anayeingia hata kabla hajakaa wewe umeshamaliza prescription. Hapana, msikilize mgonjwa, muulize maswali ya msingi, andika ili aende maabara ukajiridhishe, vipimo vikirudi visome, andika kwa kutumia reference ya standard zilizopo kueleza huyu ni mgonjwa au si mgonjwa, na kama umejiridhisha ni mgonjwa, tuambie dawa gani anaweza kuzitumia baada ya kupata taarifa kutoka kwako, kujiridhisha dawa hizo hazina allergy kwake au hana maelekezo mengine ambayo daktari mwingine alishawahi kuyatoa kama katazo. Hivi nimeshaanza udaktari hapa? Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia hili jambo la msingi sana, weledi tuuone kwenye kazi zenu. Lakini lingine nawasisitiza muwe na integrity. Integrity haifundishwi. Integrity ni malezi, inaendana na personality yako. Sio unakuja kuuliza mgonjwa umeona amevunjika pale, unashindwa kumuuliza mgonjwa, unauliza amekuja na nani huyu? Huyu amekuja na nani? Alafu baadaye unamuuliza una shilingi ngapi ili tukufunge POP. Hapana, msiombe wala kupokea rushwa kwenye eneo la huduma hususani za afya. Ukifanya masiara, yule mtu inaweza kuchukua rushwa na mgonjwa akafa au akapona, baadaye akaja kukulaani kwa sababu umechukua hela yake. Integrity. La mwisho ni competence. Competence inajengwa. Competence inajengwa. Lazima uwe na kitu wanaita CPD, Continuous Professional Development ya kwako. Unataka uwe nani kwenye profession yako? Kwa hiyo ninachokisema ni nini? Kuza competence yako, kuza profession yako kwa kuwa na mipango ya kujiendeleza. Sehemu mojawapo kujiendeleza, usifikie lazima uende Oslo University, hapana. Hata hapa ni Oslo, wataalamu wa Oslo wako hapa. Yule anasoma Oslo amekuja kupewa madini kwa Oslo, ambadilishe tu venue. Kwa ujue haya pia ni moja kati ya mafunzo ambayo yachukulie maanani ili uweze kujua maana ya data ni nini na faida zake ni nini kwenye utendaji wako. Ukiwa unatoa maamuzi sahihi yanayoambatana na matumizi ya data, utakuwa more safe kuliko kutoa hisia kwa kufanya judgment kwenye jambo ambalo kesho utashindwa kuthibitisha pasipo shaka kuwa ulifanya maamuzi haya kwa kutumia 1 2 3. Hapana,